Bosi, samahani, mbona kama upo sawa?
Niko sawa. Niko sawa. Niko sawa.
Mimi nina shughuli zangu na sijajua kwa nini uliniambia nifike mapema alafu kama unachelewa.
Tuachane na hayo, sio muda wa kunilaumu.
Anyway, ehe.
Wewe unajua kabisa mimi siwezi kukuita bila sababu.
Sawa.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka unishauri. Maana mimi pale nyumbani sielewi. Baada ya kuwa niko kule kijijini, yule jamaa alinipata. Na kweli tuliporudi maisha yalienda vizuri tu, alikuwa na upendo. Niliishi maisha mazuri nikafurahia mpaka akanitafutia kazi, nilikuwa nafanya kazi. Lakini ile kazi aliyonitafutia hiyo hiyo, yani anatumia kunisurubu kweli. Kwa hiyo kuna wakati nachoka, nashindwa, yani natamani hata kuondoka kwenye niende kabisa. Lakini kabla sijafanya maamuzi yoyote, nikasema nikutafute unishauri nifanyeje, maana sina mtu mwingine wa kunishauri tofauti.
Sawa. Na mara nyingi imekuwa sehemu ya msaada, na hata sasa nakuahidi kwamba bado nitaendelea kukusaidia,
Ushike. Nafurahi sana.
ila nahisi kuna jambo limejificha nyuma ya pazia, unanificha na hutaki kuniambia ukweli.
Na wewe hakuna unachokificha. Kila kitu nakwambia nitajua.
Okay, mimi nitakusaidia, lakini ningeomba unipe japo hata mwezi mmoja tu ili niweze kupata muda wa kutosha.
Basi mimi naomba nikuache nimwache huyu jamaa baba ndiye.
Fanya hivyo.
Ukweli inaonekana mimi mwenyewe nakugombeza. Hivi kwa nini wewe mwanamke uelewi? Eh? Hebu nisikilize basi. Wewe mwanamke. Hivi unafikiri mimi hutaki kunisikiliza mimi naongea pumba? Naongea pumba sio kwamba naongea kitu cha uhakika na ukweli. Eh? Hivi wewe mwanamke umeumbwa katika udongo gani? Sijui Mungu alikufinyanga tu akakuweka.
Usinitukane, umesikia? Yaani wewe mwanaume jiangalie vizuri, sio napenda kunitukana mimi.
Ah.
Mimi ni binadamu kama wewe.
Unaona vitu huko vyote unavyonifanyia. Eh? Jana umekuja umemwelewea babangu hapo namwangukia. Hivi hujitambui, si ndio?
Ah! Babako ananihusu nini mimi?
Babangu
Wewe si babako wewe? Kwani babangu mimi? Yaani wewe sijui ukoje, yaani ukija ni ugomvi, ni kelele, nimekuchoka.
Ina maana mimi sina haki ya kulalamika kwako, kukuelekeza kile unachotakiwa kukifanya.
Hai, mwanaume lini akalalamika? Na mashaka na wewe. Wewe unaweza kuwa mwanamke mwenzangu.
Unasemaje?
Umenisikia?
Hebu rudia tena kauli yako.
Wewe unaweza kuwa mwanamke.
Wewe.
Sikia nikwambie. Wewe tulia. Sihitaji kugombana na serikali.
Achana na mimi.
Nisikilize. Nitakupiga vichwa.
Sio Nini nipige?
Nitakufukua wewe. Nakwambia nitakuharibu uso.
Nipige, nishakuchoka mimi.
Nisikilize. Sipo tayari kugombana na serikali. Sipo tayari kwenda kufungwa jela maisha yangu yote. Lakini na uwezo wa kukuharibu na kukupiga vichwa mpaka ukakubali.
Unasubiria nini? Nipige kama unaweza kunipiga. Kama mwanaume kweli nipige.
Okay, tulia, relax. Yaani hapa nimekuleta hapa ni kwa sio kwangu, yaani sio nyumbani kwangu, ni nyumbani kwa rafiki yangu nafanya kufanya. Nimemuomba sana akaamua kunisaidia, maana tayari ushafanya kosa sasa. Yaani hii ni nje ya mji kabisa na sio rahisi wewe kukamatwa. Unanielewa? Kwa unabidi utulie hapo, usitoke. Nimeamua kukusaidia, nimesacrifice maisha yangu kwa ajili yako. Kwa please cool down. Sawa, relax, yaani usijali chochote. Sio nani nabaki na kwani? Relax, utabaki peke yako, hamna atakaye kuja. Mara ushafanya kosa, kwa please, usitoke, narudia tena, please. Naenda kule kwa kuangalia mazingira jinsi ya kukutoa hapa, yaani wewe ni mbali kabisa usionekane. Kwa nakuomba usitoke, please. Narudia tena. Please, please and please, usitoke. Sawa.
Mzee, heshima yako mzee.
Mzee, shikamoo.
Naam.
Kwema?
Mimi mzima kabisa. Nyinyi ni wageni wangu labda?
Huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Karibuni nyumbani.
Hamna.
Hapana.
Anatoka tu hapa hapa.
Na labda nikuondolee tu hofu ni kwamba jeshi la polisi liko pamoja na wewe kwa ajili ya kuhakikisha mtuhumiwa tunamkamata.
Ndio.
Kwa hiyo pale utakapohitaji ushirikiano wako inabidi uwe pamoja na sisi kwa ajili ya kuhakikisha taarifa zote za mtuhumiwa tunazipata ili tujue namna gani tutamkamata.
Nashukuru sana. Mimi nipo mkinihitaji. Ondoa shaka. Kwanza nashukuru sana. Sikutegemea kama mnaweza mkanifuata nyumbani kwangu kuja kuniambia habari hizi.
Labda mzee tu nikutoe wasiwasi. Kama jeshi la polisi tutahakikisha huyu mhalifu anakamatwa. Au unasemaje afande?
Ni kweli.
Nashukuru sana.
Toe wasiwasi kabisa.
Basi kwa kuwa mmekataa kwenda nyumbani na mimi naelekea hivi, basi tuongozane.
Halo Neema. Nimekutumia ujumbe wangu hapo, nadhani umeuona.
Niliona.
Naomba unisaidie ndugu yangu.
Yaani we Sara, kwenye shida ndo tunajuana tu. Yaani ukumbuki kabisa, ukumbuki nilikokutoa wewe.
Neema, nisikilize, nisikilize basi. Nielekeze hata ulipo nije. Tuongee tuone jinsi gani unanisaidia.
Yaani wewe leo ni wakunikataa mimi? Umepata shida ndo unanitafuta. Nimekufundisha umelijua jiji. Afu isitoshe, mimi nishatoka huko, sitaki kujua chochote. Sitaki kujua chochote. Pambana.
Neema, Neema, nisikilize. Nisikilize basi hata mara moja. Neema, Neema.
Sara. Sara. Umeua?
Taratibu. Usiongee kwa sauti. Sara. Nimekuja, naomba unisaidie. Nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie.
Sara, hilo ni swala gumu sana kwangu Sara.
Naamini unaweza. Kama mara ya kwanza uliweza, hata sasa hivi unaweza. Nisaidie nitoke, niende mbali kabisa niweze kujinusuru na jambo hili.
Sara, unadhani kuna msaada kwenye hili kutoka kwangu? Sara, lakini hata hicho kitendo cha wewe kufika hapa tu tayari mimi umeniingiza hatiani.
Sawa, limeshafanyika, lakini nahitaji msaada wako. Kumbuka sina mtu mwingine wa kunisaidia. Kama mwanzo uliweza kunisaidia, naomba unisaidie na hili. Basi huo ni msaada wako wa mwisho juu yangu. Nitende hisani kwa hili, na mimi nitaenda mbali kabisa, sitarudi kuja kuomba msaada kwako.
Sisi ni maafisa usalama kutoka kituo cha polisi cha Kati, mpaka sasa mpo chini ya ulinzi.
Makosa gani hapana? Kuna muda wa kuchelewa.
Changamka.